Huu mradi ulianza tarehe 1 Julai 2017 na tulitarajia tumalize tarehe 1 Julai 2018. Kwa bahati mbaya haukumalizika kwa awamu hiyo, aliongezewa muda mpaka tarehe 13 Disemba 2018. Baada ya kuongezewa muda hakufanikiwa kumaliza, akaingia kwenye kipindi cha tozo. Kwa hiyo bahati nzuri kipindi cha tozo akawa amemaliza kazi yake. Kwa hiyo kwa sasa mradi umekamilika kwa 100%. Na kazi ambazo zilitakiwa kufanywa hapa ni kujenga hii jengo kubwa ambayo ndio machinjio yenyewe. Alafu tuna nyumba ya mlinzi, tuna nyumba ya mganga, mtu ambaye atakuwa hapa, tuna fence, tuna tenki kubwa na landscaping kwa ujumla. Tuna barabara, lakini barabara ilikuwa kwa kiwango cha changalawe kama mlivyoviona. Kwa hiyo kazi zote amekamilisha kwa 100% na ameshatukabidhi site.
Mkataba ulikuwa ni kujenga tu jengo, vitu vingine vya ndani humo sasa mambo mengine phase 2.
Yes. Ni phase 2, phase 2 ambayo tuliombea kwa bajeti ya mwaka huu tuliomba. Sasa bajeti ya mwaka huu ya JSP bado haijafika. Kama tutapata ndio tuna mpango sasa wa kuweka equipment sasa ambayo itakuwa ndio phase 2. Kwa hiyo kwa sasa mradi uko chini yetu. Ila yuko kwenye kipindi cha matazamio mwaka mmoja. Kwa hiyo kitu chochote kiki happen hapa anakuja kurectify.
Maana yake ni kwamba population ya Songea mpaka kufikia hiyo inawezekana sio mwaka huu, inaweza kuwa miaka 15 ijayo. Lakini pia kipato, kwamba unaposema hivi tunategemea watu hapa watakuwa na kipato kiasi fulani ambao wanaweza kula mlo wa nyama labda kwa wiki watu wanakula nyama mara tatu mara nne. Sasa sisi hatujafikia level hiyo, ndio kazi ya manispaa sasa kuipandisha level ya kipato ili iendane na nini na machinjio.
Leo mpaka anakuja kuchinjwa, historia yake ikoje tangu anazaliwa mpaka hapa, ametibiwa mara ngapi, ametunzwa vipi? Sasa tukishajua hivyo, maana yake huyu ng'ombe hajawahi kula dawa yoyote, maana yake nyama yake ni salama kwa ajili ya kutumika duniani kote. Hiyo haitoshi tu kwenye ng'ombe, tunaenda kwenye mnyororo wa thamani wote. Ng'ombe anachinjwa machinjioni. Je, machinjio hayo yana viwango hivyo vya kimataifa? Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa, Food and Agriculture Organization of the United Nations, wanatoa certification kwa machinjio ambayo yamefikia viwango vya kimataifa ambayo unaweza ukauza hata kwenye European markets. Masoko ya kimataifa yana standards zake. Sasa standards zinaangalia magonjwa, umeshughulikiaje magonjwa, wanaangalia hygiene, machinjio yana viwango gani, yanafikia viwango vya kimataifa. Then sasa ndio unakuja kwenye masuala ya processing na zile cold facilities ambazo unatumia kubebea mazao ya mifugo. Hatimaye unaweza sasa kupata hiyo certificate. Tukipata hivyo tunaweza tukauza nyama zetu kwa dola tu, kwani sio lazima niuze hapa, nitauza Ulaya. Ulaya wanataka standards.